Vitu vyao ambavyo wanafikiria ama target ambazo wako nazo.
Mm.
Kwangu mimi binafsi nimeona kama Feisal Salum ata opt kuondoka katika kikosi cha Azam FC, basi ni vizuri akatoka nje ya Tanzania ili mradi kwenda kutengeneza profile yake na kuangalia namna gani ambavyo anaweza kujitanabaisha katika ulimwengu wa soka.
Mm.
Ikishindikana duniani basi hata Afrika kwa ujumla, kwa sababu unapocheza timu kama Mamelodi Sundowns basi ni obvious unakuwa ni mchezaji ambaye klabu yoyote kutoka barani Ulaya inaweza kaja kuchukua moja kwa moja bila kipingamizi chochote, kwa sababu ya profile na ukubwa ambao wako nao Mamelodi Sundowns.
Mm.
Japokuwa ni timu ambayo haina muda mrefu tokea kuanzishwa kwake, tofauti na Dar es Salaam Young Africans ama Simba, lakini kwa mafanikio ama kwa profile ambayo wako nayo sasa hivi, ukubwa ambao wako nao, obvious ni timu ambayo inaweza mchezaji akacheza pale akatoka akaenda nje ya nchi.
Mm.
Sasa kama Feisal kweli ana nia ya kutoka ndani ya Azam FC, of course kwa jicho la kawaida unaona Azam FC sio timu ambayo unaweza ukacheza kwa niaba ya kupata mataji. Ni timu ambayo bado inatengenezwa kuwa timu ya kishindani zaidi, kwa sababu umeangalia kwa miaka ya hivi karibuni wanajaribu kuboresha kikosi chao na kujaribu kutoa challenge kwa wakubwa ambao wameendelea kudominate ligi kuu hapa nchini Tanzania, na wanajaribu sasa na wao kujitanabaisha katika soka la nchini hapa pamoja na nje, lakini bado ni project endelevu ambayo inaendelea.
Mm. Mm.
Sasa kama anataka kuhama, ni vizuri zaidi akatafuta changamoto nje ya Tanzania ili mradi kuendelea kukua. Tumeona mtu kama Mbwana Samatta, umeona mara baada ya kuja Simba akawasha muda mfupi sana.
Mm.
Unajua mmoja kati ya wachezaji ambao walicheza muda mfupi sana kwenye kikosi cha Simba ni Samatta, hakucheza muda mrefu akaenda nje. Matokeo yake leo hii amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao tunawategemea katika national team na amekuwa icon kwa wachezaji wengi wa wazao wa Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo Feisal kama kweli ana nia kutoka ndani ya Azam FC, sehemu sahihi ni kwenda nje ya Tanzania ili mradi kuhakikisha career yake inazidi kukua, kwa sababu mwisho wa siku lazima jina lako liandikwe kwa ukubwa. Kile ambacho anakifanya Feisal Salum afanye kwa kubahatisha, kwa sababu tumeona baadhi ya makocha ambao wamemfundisha waliwahi kumtabiria kwamba ni nyota ambaye anaweza kaenda timu yoyote akacheza, na hilo ameanza kulithibitisha hilo mara baada ya kutoka visiwani Zanzibar akaja ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Wamekuja wachezaji wengi wenye profile kubwa katika namba ambayo anacheza yeye, lakini bado aliendelea kushindana kwa hali na mali na akaonekana yeye kuwa bora zaidi. Hata kipindi ambacho analetwa Stephane Aziz Ki, mwanzoni kocha alikuwa anamwamini sana Stephane Aziz Ki kushinda Feisal Salum, lakini mwisho wa siku akaja kugundua kwamba Feisal Salum ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatakiwa kuanza kwenye kikosi kwa kile ambacho amekuwa akionyesha kwenye pitch.
Mm.
Obvious alivyoingia ndani ya Azam FC, watu waliamini kwamba huenda career yake inaenda kupotea, inaenda kudidimia, lakini sehemu ambayo watu walimkatia tamaa, yeye ndio sehemu ambayo alikuja kuinuka kwa ukubwa zaidi, na moja kati ya performance bora zaidi katika career yake ya mchezo wa mpira wa miguu, basi akiwa na kikosi cha Azam FC kufunga magoli zaidi ya magoli 19 na assist zaidi ya 7-8.
Mm.
Kwa hiyo ni performance bora zaidi kuwahi kutokea kwenye maisha yake ya football. Kwa hiyo ni nyota ambaye mpaka sasa hivi naweza kusema ni matured enough, kwa maana ameshakomaa vya kutosha.
Mm.
Amecheza michezo ya kimataifa akiwa na Dar es Salaam Young Africans, amecheza katika ligi kuu kwa msimu mrefu, ana experience ya kutosha, amefundishwa na makocha zaidi ya wawili. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye tayari kichwani mwake ana kitu, ana experience ya kucheza national team katika viwanja tofauti tofauti, viwanja vikubwa, viwanja vyenye pressure kubwa, akiwa na kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo ni wakati sasa yeye kwenda kuthibitisha nje ya Tanzania, kwa sababu Tanzania tayari hakuna tunachomdai leo hii. Kwa katika ligi kuu soka Tanzania bara, Feisal Salum amefanya kila kitu katika idara ya kiungo ukabaji, amefanya vile ambavyo watu wengi tulitamani kuona. Katika eneo la kiungo namba 8 amefanya kile ambacho watu wengi walitamani kuona kutoka kwake. Sasa hivi anamaliza katika idara ya kiungo mshambuliaji kama namba 10, na ameonyesha kwa ukubwa mkubwa na kufunga magoli zaidi ya 19, kitu ambacho kimekuwa ni surprise kwa watu wengi, kwa sababu namba ameocheza leo hii hata Mamelodi wameshawishika kwa sababu wameangalia namba ambayo anacheza Feisal Salum na magoli ambayo ameweza kuscore ni vitu ambavyo vinawapa watu maswali mengi na kuamini kwamba huu ni mchezaji ambaye kama atakuja atakutana na timu ambayo yenye ubora mkubwa, basi yeye uwezo wake utazidi kupanda na kupanda na kupanda. Kwa hiyo kama nia yake ni kuendelea kukua katika tasnia hii ya mchezo wa mpira miguu, basi option sahihi ni kwenda Mamelodi Sundowns.
Aende nje. E bwana, sawa. Huyo ni Rajabu Musa funga meza, funga meza Jeara, yeye akimshauri Feisal Abdallah Fei Toto asiende Yanga tena wala asiende Simba. Yeye anaona chaguo lake sahihi itakuwa ni kwenda pale kwa Masandawana Mamelodi Sundowns. Huyo ni Rajabu Musa na hayo ni maoni yake kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea kwa sasa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.